Tatizo mambo ni mengi, muda wenyewe mchache. Kwa hiyo inabidi tutumie muda kidogo kidogo tukumbushane baadhi ya vitu. Jambo ambalo Wakristo walipaswa kuwa na wakanao ni wokovu. Lakini utakuja kugundua kwamba ukicheki Wakristo, kitu ambacho kiko sheki, hawana wakanao kabisa ni wokovu. Yaani ukisikiliza wanavyozungumza kuhusu wokovu, ukisikiliza na nyimbo, unasema mbona kama watu wamechanganyikiwa. Yaani kabla tujaenda kwenye nyimbo, ukienda uinjilisti unaweza ukafikiri wakwepe tu Wakristo usiwahubirie injili kwa sababu injili ishahubiriwa kwao. Ningesema kama Paulo, nisije nikahubiri injili kwa watu ambao wameshahubiriwa. Lakini unamuuliza Mkristo kuokoka ni nini? Anakuambia kuokoka ni kuacha dhambi. Unamwambia umeacha? Anambia mtumishi najitahidi. Unamwambia kwa hiyo hujaokoka? Anamwambia unamaanisha nini sasa? Uliniambia kuokoka ni kuacha dhambi, umeacha? Haukosei? Sasa niko najitahidi kutubu kila siku. Kwa hiyo kuokoka ni nini? Mtumishi mbona unanichanganya? Anambia okay. Yes, sasa hivi hapa ikatokea umepigwa risasi fasta ya kichwa pa ukafa, utaenda mbinguni? Anasema mtumishi, sina uhakika. Sema kwa nini hauna uhakika? Sababu inategemea. Inategemea nini? Kama nimesha tubu. Kutubu ni kufanya nini? Ni kumwambia Mungu samahani. Kwa kuokoka ni nini sasa? Kwa kazi ya Yesu sasa ni nini? Anabaki kukodoa macho. Siku moja nilipozi mahali kama Muislamu, nikamwambia nikiwa Mbeya, nikamwambia mtu mmoja, sasa nyie Wakristo vipi mna imani yenu ikoje? Akasema yani ni ngumu hii. Akasema ni ngumu nini? Akasema yani sio lele mama. Hapa unapambana mpaka mwisho. Nikamuuliza, oh yeah. Kwa hiyo unahitaji nini? Yani anasema kuokoka ni ngumu. Anasema yani kwenda mbinguni sio rahisi. Unaambiwa hata waionao ni wachache, sembuse watakaoingia. Nikamsikiliza. Nikasema kwa hiyo unapambania ili uende mbinguni? Akasema yeah, mapambano yanaendelea. Nikamwambia basi sisi Waislamu tuna enjoy sana. Tuko kama ninyi tu. Wote tunapambania kombe lile lile moja. Kila mtu, mimi huko napambania niende ahera na nyie pia mnapambania kwenda mbinguni. Dada akageuka ghafla akasema, ya ndio maana Yesu alikufa sasa. Sasa kwa nini hujaanza na hiyo tangu mwanzo? Kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako ili usipambanie kwenda mbinguni, uwe raia wa mbinguni. Well and good. Sikiliza sasa nyimbo zinazoimbwa. Bwana Yesu yuko wapi? Mwamini anamuuliza Yesu uko wapi? Penzi, njia gani umekwenda? Ningekuwa. Yesu anasikiliza tu, anaambia ningekuwa na mabawa ningeruka upesi nikutafute. Sasa Yesu anajiuliza, hii ni filamu ya Kihindi? Hii ni kuchu kuchu hota he. Yaani kwamba anazunguka hivi kutafutana na Yesu. Mwamini anatafutana na Yesu kwenye vichaka, milimani na mabondeni. Unacheki wimbo wa pili, anasema asante Yesu kwa kuwa ndani yangu nimeungwa pamoja nawe. Unauliza, ule wa jana na huu tofauti yake nini? Nimekombolewa na Yesu. Amekombolewa na Yesu. Alafu baadaye anasema hivi, pokea sadaka hii unikomboe. Ona? Ona? Huko ameenda sehemu sasa anasema Baba, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mdudu tu Bwana. Alafu dhambi zangu zote wala si nusu zimewekwa. Zimewekwa tena, mbona kama umezibeba tena? Anasema utakuwa wapi siku ile mpendwa, Yesu akija. Mpendwa ndo hajui atakuwa wapi siku ile. Na huko anasema ndani yake tunaishi, tunakuwa na uzima wetu ndani yake. Alafu utakuwa wapi siku ile? Hakumbuki tena kama alikuwa ndani yake. Ni mchuzi mix, tungeita Royco mchuzi mix, kila kitu kiko ndani. Auliza, watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Wanakusomea na Zaburi kabisa. Alafu akigeuka na kuambia hakuna aliye mtakatifu duniani. Kwa watakatifu wako wapi sasa? Kwa mambo ni mengi, Wakristo wanatakiwa warudi nyuma badala ya kuendelea kwenda mbele. Badala ya kwenda kuwaambia wengine waje kwa Yesu ambao wenyewe hana uhakika kama wako ndani ya Yesu. Waangalie hasa kwa nini Yesu alikuja, kwa nini alikufa, kwa nini alifufuka.
Ili waweze kuwa na uhakika wa kile ambacho wanakiita imani yao. Imani yetu ya Kikristo ina uhakika au na yenyewe kimejiungaunga. Mkristo anakuwa na wokovu kama wokovu wa Mandonga. Ameamini kama ameamini na hajaamini, na ameamini kama hajaamini vile vile. Ameokoka kama hajaokoka na ameokoka kama hajaokoka vile vile. Yaani yuko tu mahali amehang. It's a time ambayo mtu anatakiwa kuanza kudefine kwa nini Yesu alikuja, kwa nini Yesu alikufa, kwa nini alifufuka, na alichokifanya kina uwezo kiasi gani. Unaona? Unaangalia dhabihu iliyotolewa na ukiri wa Wakristo haifanani kabisa. Ni kama vile itolewa dhabihu gani sijui, kama vile dhabihu ya kondoo ambao kulikuwa na kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Alafu huyu alipotolewa mara moja, kwenye Waebrania 10 anaelezea ya kwamba amewatakasa wale wanaomfuata milele. Basically, it's so intriguing kama Wakristo wanasumbua sana kwenye uelewa wa kitu ambacho ni waliambiwa kwanza siku alivyoamini. Na sisi wahubiri tunazingua. Tukiwa kwenye mikutano ya nje tunapiga swaga za kutosha, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Oh, mzigo wake ni mwepesi, nira yake ni laini. Watu wanakuja, wanakuja, wanakuja. Wakifika ndani wanaambia sio nyepesi, sio lele mama, sio kihivo. Mbinguni sio rahisi. Kwa naambiwa mbinguni sio rahisi, ndugu yangu. Mbinguni sio lele mama. Halafu mbinguni ndipo nyumbani kwetu, nyumbani kwenu tena na hauna uhakika. So it goes kwenye cycles ya kwamba hakuna assurance ya kile ambacho kinazungumzwa na Wakristo. Kwa kila mtu anapambania kwenda mbinguni. Come back and think. Nenda kasome nyaraka. Angalia mambo ambayo mitume waliandika juu ya ukombozi wa mwanadamu. Nenda kasome kwenye Matendo ya Mitume walihubiri vitu gani? So most of the time tunasikia vitu ambavyo hata mitume wangekuwa pale leo wanashangaa juu ya kile ambacho kinaitwa ukombozi wa mwanadamu. It's high time ya kwamba ni vizuri sasa tuanze kurudi, tusio Wakristo blind ambao tumesikia vitu vingi na kumeza, we never ask hiki kwa nini kimefanyika, hiki kina maana gani. Tuanze kuangalia tena kile ambacho Kristo amekifanya. Sio mbaya kurudi. Najua wengine wanafikiri haya ni mafundisho ya watoto wachanga, kusikia habari za msamaha wa dhambi, habari za wokovu. Wanataka kwenda vitu deep. Vitu deep yenyewe ndio utacheka. Aina za nyota, aina za mbinu za kiganga. Ya hivyo ndio vitu people deep. Walifanya mambo ya kichawi, alafu ndio unaona vitu deep. Hiyo depth ya wapi hiyo? Hiyo ni kuwa deep in shallow water. Rudi mwanzo kajifunze vile vitu ambavyo Kristo amekifanya. Kama wokovu tu hauna uhakika nao. Kama ukisikia ukiambiwa sasa hivi ukifa unaenda wapi, hauna uhakika. Mtu mmoja nikamuuliza, Yesu sasa hivi akija utaenda mbinguni? Akasema inategemea. Akasema inategemea nini? Nitategemea nitakufaje dakika za mwisho. Nikamwambia Yesu ni nani kwako? Akasema Mwokozi. Akasema no, usichanganye. Mwokozi wako sio Yesu. Mwokozi wako ana jina. Mwokozi wako anaitwa nitakufaje. Kama unategemea dakika za mwisho kudefine kwamba utaenda mbinguni au uendi, Jesus is not your savior. Yesu sio mwokozi wako. Mwokozi wako anaitwa dakika za mwisho. Mwokozi wako anaitwa nitakufaje. Mambo ni mengi, muda mchache. Unaweza ukarudi darasani kujifunza tena. Sio dhambi kuanza upya. Go back, angalia Yesu aliwaagiza mitume wahubiri nini, na walihubiri nini, na watu walisikia nini kwenye Matendo ya Mitume wakaokoka. Kama una changamoto na kitabu cha kusaidia, ndio kwa kuwa yani pasa nifanye nini nipate kuokoka, I'll give you for free soft copy yake ukajifunza. Unaweza ukanicheck kwa namba yangu ya 0714 548 565. You can get that book, alafu itakusaidia kuliko kuishi maisha ambayo hayana uelewa, yani ni kama vile uko tu huko, yani hauna uhakika wowote. Mkristo ana pressure, anasubiria panda parapanda, eti parapanda ikilia sijui nitakuwa wapi. Mkristo mwamini ambaye anamuita Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Bwana, Kurios, aliyenimiliki, Bwana wangu na Mwokozi wangu. Mbona Bwana wako yuko shallow namna hiyo? Mbona hana nguvu sasa? Na huko unaimba he is mighty to save. Kweli amekusave mightily. Go back. Nitakupa hicho kitabu kitaji. Like kuliko kuwa na wokovu wa kuungaunga ambao haueleweki. Umebarikiwa.